Pata tukio kubwa na baya kwenye kata yetu, kwenye mtaa huu wa Gombe Kaskazini, ambapo kumetokea na hiyo landslide kubwa na nzito, na athari yake ni kubwa sana sana sana. Unaona shule ya Generation yote hapa imebomoka, imebaki darasa moja na ofisi tu. Na watoto, bahati nzuri ni washukuru wananchi waliowahi asubuhi wameokoa. Lakini kwa kipekee nishukuru kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, RPC na ofisi zote wanaohusika na majanga wamerespondi kwa haraka sana, kwa sababu yamekuta kwa ghafla, wengine tulikuwa makanisani, wengine wapi, wote tumefumuka kuja huku haraka sana. Lakini hali ndio hiyo, nyumba zaidi ya 20 na zimeshabomoka. Wananchi mashamba yao mahindi yameslide zaidi ya ekari kama 2-3 hapa, ng'ombe za watu zimefukiwa, wananchi huko chini nyumba zimebomoka, wengine wameshindwa kuokoa hata kitu kimoja kwa sababu walikuwa wamelala. Lakini angalau wananchi wamesaidia zile ambazo zimeweza kubebwa, vitu vyao vimebebwa, vimeondoka. Na wananchi tumewaswaga wote waende wakakae chini ili kuendelea kupewa maelekezo zaidi. Lakini kiufupi ni kwamba athari ni kubwa, ila madhara ya kijamii kwa mfano vifo na nini bado hatujashuhudia, na tunaomba Mungu yasitokee kabisa. Tunaomba Mungu sana sana, na Watanzania wenzetu na watu wote duniani mtuombee yasitokee hayo.
Mimi ninaitwa Baraka Nkoko, ndio mmiliki wa shule ya Generation Twende Primary School ambayo iko hapa kwenye kata yetu ya Itezi. Hali kama mnavyoiona, mimi taarifa kabisa ya kwanza nimepokea majira kama saa 12 kama dakika 20 kuelekea kama na nusu. Nikawa nipigiwa simu na mwalimu ambaye alikuwepo huko shuleni, kwa sababu mwalimu mkuu kwa mara nyingi anawahi, siku zingine analala huko. Kwa sababu hatuna mlinzi wa kampuni, tuna mlinzi tu wa mtaani. Kwa wakati mwingine kuongeza ulinzi na anakuwepo hapa na mimi wakati mwingine nakuwepo, ila kwa jana nilikuwa nyumbani. Kwa akanipigia simu akasema maji yanapita kwenye korongo kwa kasi, na sio maji tu, alitumia neno kusema ni muddy flow, maana ni matope yana move. Akasema hali sio salama sana. Basi nikasema hebu ukiona anazidi nijulishe. Baadaye akanitumia clip moja hivi, alipiga picha. Nikaona hali sio salama sana. Nikawa nimechukua gari, lakini baadaye nikaona mashaka naweza nisifike, nikapita boda boda nikawa nimefika. Nimefika majira kama ya saa moja hivi kama dakika 5 ndio nafika. Mimi mwenyewe nikastaajabu kuona kulikuwa na movement ya matope, maji, yani ndio athari zinaanza. Ili jengo linaanza kukatika, mimi nilikuwa nimefika hapa. Kwa matukio tulioendelea hapa yametokea, mimi nikiwa nayashuhudia kabisa. Yani mimi miongoni mwa watu wa kwanza kabisa ambao tulifika hapa. Kwa tunachomshukuru Mungu kwamba leo ilikuwa ni weekend, shule yetu hii ni ya day, maana yake wanafunzi tulikuwa nao mwisho siku ya Ijumaa wametawanyika. Kwa hapa kwa na wanafunzi zaidi ya huyo mwalimu mkuu na mwalimu wa taaluma. Nao nilikuwa wanawahi kwa ajili ya kuandaa mitihani, tuna mazoezi ya kuwapa wanafunzi darasa la 4 siku ya Jumatatu asubuhi kesho. Mitihani yao kwa ofisini. Ya kwanza. Yaani kwa muda ambao tumekuwepo sisi hapa ni kwa mara ya kwanza. Tuliwahi kuona kuna mzee alikuwa anaishi pale, alihamisha nyumba yake, anasema kwamba unatitia titia, hatukuzingatia kipindi hicho. Akahamia nyumba yake ile juu pale. Kwa hiyo tukio letu la kwanza. Tuko salama, hakuna aliyeathirika zaidi ya majengo tu ya shule kubomoka kama mnavyoyaona.
3:20 asubuhi tulipata taarifa uwepo wa maporomoko ya udongo au tunaita landslide kwenye eneo la Gombe Kaskazini, kata ya Itezi, tarafa ya Iyunga. Sisi kwa haraka sana tukachukua majukumu ya kuja huku na kweli tumefika eneo la tukio kukuta udongo unaendelea, lakini cha kushukuru Mungu kwamba hakuna madhara kwa binadamu zaidi ya nyumba 18 ikiwepo na shule ambayo tumepata madhara. Lakini wito wetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wapo kwenye eneo hili ambalo kwa sasa linaonekana ni hatarishi waweze kuhama na kwenda sehemu nyingine ili mama mengine yaendelee. Kwanza tathmini inaendelea kujua ni watu wangapi na ili utaratibu uweze kufanyika na kamati ya mkoa kuona kwamba wanaenda kuhifadhiwa wapi.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha katika eneo hili baada ya madhara makubwa kutokea. Lakini pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika eneo hili mpaka sasa hakuna maafa yaliyotokea binadamu, lakini madhara ni makubwa na maumivu makubwa sana kwa wananchi wetu wanaokaa maeneo haya. Mimi kwa kweli niseme tu kwamba kama kuna makosa yamefanyika upande wa jiji basi tutarekebisha, lakini nishukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na DC, kamati ya ulinzi na usalama mkoa, wilaya yote mmefika kwa kweli katika eneo hili kuonyesha jinsi gani ambavyo mlikuwa mnawajali wananchi wa jiji la Mbeya. Madhara ni makubwa kama ambavyo Mheshimiwa Diwani ametangulia kusema, lakini naamini kwamba tutajipanga sote kwa sote ili tuone kwamba tunafanyeje kwa watu ambao wamepata maafa haya makubwa. Lakini kama ambavyo wametoa rai wenzangu, haya maeneo bado ni maeneo hatarishi, na hata hapa tuliposimama bado si rafiki sana, sababu tunaona kuna nyufa kule juu. Kwa hiyo na hali ikibadilika inaweza kutokea lolote. Kwa hiyo.
Nasisitiza sana hasa wale ambao wamepata maafa haya kwamba wasisogee maeneo haya kwa sababu bado kuna nyufa kule juu. Hata hapa tulipo pia usalama wetu sio mkubwa sana. Kwa hiyo tunaongea kwa haraka ili tuweze kuondoka eneo hili, na niseme tu kwamba kwa sasa hawa watu wote wanafunzi ambao wamekosa wameondoka kwenye shule hii, shule hii isiendelee tena na masomo, na ile shule nyingine kule wanafunzi wote zaidi ya 200 walikuwa pale shuleni kwao, nao watapewa maeneo ambao watahifadhiwa na elekeza jiji la Mbeya waweze kufanya hatua stahiki kwa ajili ya maisha ya wanafunzi wetu. Lakini jambo la mwisho ni waombe sana Watanzania wenzangu, likitokea jambo lolote lazima tujiridhishe na hali halisi ya tukio lenyewe. Kuna wengine wamerusha mitandaoni wanasema watu zaidi ya 200 wamepoteza maisha. Sasa watu 200 wamepoteza maisha hapa, hamna hata Mtanzania mmoja ambaye amepoteza maisha kwenye tukio hili, isipokuwa nyumba 18, kwa sababu kishindo kikubwa kilivyojitokeza watu walitoka ndani wakakimbia, na ndio maana tunaona kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha. Lakini kuna ng'ombe takribani kama wangapi? 4 ndio wamefukiwa kwenye eneo hili, na mbwa kama watatu wamefukiwa kwenye eneo, na nyoka ambaye chifu alikuwa anamzungumzia hapa, ambaye amesema wakati wote nyoka atajiondoa mwenyewe. Lakini niseme kwamba jambo lingine ambalo viongozi wetu pia machifu wamesisitiza kwenda kupanda miti maeneo haya ya milima, na watu wanalima mpaka kule juu kama mnavyoona. Tunasisitiza watu wasilime milimani, lakini watu wamelima mpaka kule juu. Sasa unaona kwamba mtu akilima ule udongo unazidi kuwa chepechepe na unazidi kuwa laini. Matokeo yake kunakuwa na wakati wowote udongo unaweza ukashuka. Kwa hiyo mimi nitoe msisitizo mkubwa sana, watu wanaolima milimani awamu ijayo, maana yake ni kwamba wakati wowote waweze kuteremka huko, wasiendelee kubaki kwenye milima huko, kwa sababu wakikaa huko na huu udongo unavyoshuka unaweza kusababisha madhara makubwa kwa watu wengine kujitokeza.
Yuboxtv.